Sio tu wakati wote unataka tu Mungu akupe wewe, akupe wewe. Umemletea nini Mungu? Una faida gani kwake? Umeleta watoto, unahubiri, unafundisha, ni mwalimu. Nini unatoa kwa ajili ya ufalme? Lakini unataka nipe Mungu, mbona umenichelewesha? Tulipatana nini mimi na wewe? Unanipa nini? Umefanya nini? Unamdai Mungu, umemfanyia nini wewe? Bado uje umshukuru ya kwamba amekuokoa, unapiga piga makelele kwa ajili ya kitu fulani. Tia bidii. Nazungumza na wewe hapo unanitazama kanisani Karagwe, na wewe unanitazama kwa YouTube, kokote uliko. Sikiliza maneno haya. 30:15. Mruba anao binti wawili, waliao nipe nipe. Kuna vitu vitatu visivyoshiba kamwe, naam vinne visivyosema basha: kuzimu na tumbo lisilozaa, nchi isiyoshiba maji na moto usiosema basi. Lazima tufike mahali hawa mabinti za Mruba waelewe Mungu anataka tuchape kazi ya Mungu. Umemfanyia nini Mungu? Kwanza jiulize. Wewe kila siku unaomba baraka wewe tu. Mungu akulinde, wanaokulani walaaniwe, wanaokubariki wabarikiwe. Wewe ni kukusanya maombi tu ya kwako tu, nibariki mtihani, nibariki chuo, nibariki ujauzito. Ukishaupata nisaidie Mungu nizae. Ukishazaa nisaidie mtoto akue. Akishakuwa nisaidie atembee. Mwanangu nashangaa atembee. Mwanangu nashangaa aseme. Mungu umeniacha, mfanye aseme. Amesema mfanye atembee. Ametembea. Bwana naomba sasa umbariki mwanangu akimbie. Amekimbia. Bwana mbariki mwanangu sasa anapoanza shule, mpe akili. Amemaliza, amepata akili, amemaliza la saba, msaidie apate aende form 4. Kapata form 4, Bwana msaidie aende form high school form 6. Ameenda form 6, Bwana mpiganie aende chuo. Amepata chuo. Namshukuru Mungu, mtoto wangu amepata chuo, amepata division 1. Anaenda, sio amepata nini, amepata nini, anaenda chuo. Akimaliza chuo, msaidie apate kazi. Akipata kazi, msaidie aoe. Hivyo mzunguko tu, akioa msaidie azae, akizaa, yani uishi kuomba. Amen. Akishazaa huyu mwanangu utaendelea kumuombea mtoto wake akue, akikua naye azae. Sasa hivi Mungu atakuwa anasema maombi tu ya wewe unafanya nini kwa ajili yake? Anahitaji matunda. Anahitaji nguvu yako. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako, kwa akili zako. Kupenda sio ulimi, unapenda kwa tendo. Tunamhesabu mtu kama akapenda kwa tendo, sio kwa maneno. Amen. Dada, nakupenda sana. Yaani nakuzimikia, nakuona kwenye birika. Unatoa nini? Una nini ambacho umetoa? Upendo tutauona, umeleta kanga, umeleta nguo za Kenya, umeleta nguo za Uganda, umeleta za Zanzibar, umetoa hela, umempa. Maliza matatizo yako. Huko tunatoa vizuri sana. Kwa Yesu tunampenda Mungu. Umetoa nini? Mafuta hakuna kwenye generator, nampenda. Feni hazizunguki, nampenda. Kanisa linaanguka, nampenda. Wewe kila siku ukija kanisani, nampenda Mungu, namchezea Bwana. Unacheza nini? Mungu anataka kazi, wewe unamchezea. Amen. Bwana, nimekuvalisha hii mfuko wa rambaramba, kauze. Jioni unatoa hesabu, Tupige hesabu hapo. Umebeba mfuko unamchezea. Boss, nataka hesabu. Mungu anataka hesabu, unacheza. Boss, Mungu akubariki boss. Boss, wewe ni mkubwa sana. I say, hebu toa makelele hapa. Nimekupa ramba ramba 50. Ziko wapi? 10 zimepotea. Boss, wewe mtu mkubwa sana. Wanakutimua kazi. Kwa hiyo ndivyo wana wa Mungu walivyo. Wakati wote ni kucheza. Bolingo unaicheza, wimbo wa kusifu unaucheza, wimbo wa kuabudu unaucheza, mahubiri unayacheza. Tunakuabudu. Tamam. Mungu Mungu hataki kuchezewa hivyo, anataka kazi. Wewe unayocheza una hasara, jirani zako hujawashuhudia, ndugu zako hujawaalika, hujawahi kuokoa mtu tangu uokolewe.
Unacheza tu. Mungu anafikiri anataka kuchezewa? Jiulizeni, Mungu anataka kuchezewa? Mungu anataka kuimbiwa? Unafikiri hakuna watu wanaoweza kumuimbia mbinguni? Wanaomsifu? Wazee 24. Hapa anachotaka ni kazi.